Maana nyingine ya mavuno ni faida ya mtu anayopokea baada ya kuwekeza.
Hosanna bukole, haleluya. Hosanna bukole, haleluya.
Faida ya mtu anayoipokea baada ya kuwekeza.
Hosanna limambo, haleluya.
Kwenye Zaburi ile ya 126 mstari wa 5, maneno ya Mungu anasema ya kwamba apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha.
Hosanna, Hosanna maombi,
Maana yake nini? Huyu mtu aliwekeza. Inawezekana wakati ambapo anawekeza ulikuwa ni wakati mgumu, lakini baadaye kuna faida.
Navandaki na ngai, azabimeli ngai alobi ngai, Nzambe na yo, navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai, azali na yo, pasola lole, haleluya,
Kwa hiyo mavuno ni faida ya mtu anayopokea baada ya kuwekeza. Lakini maana nyingine ya mavuno ni matokeo ya kiwango cha mbegu zinazopandwa. Ni matokeo ya kiwango cha mbegu zinazopandwa. Ukisoma kwenye barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 9 mstari wa 6, unaona hapo kuna mambo yafuatayo. Ukisoma hapo unaona aina ya upandaji, lakini pia na kiwango cha mpandaji.
pasola, haleluya, kolo loba lisusu, haleluya,
Na hayo yote yanajumlisha matokeo ya kiwango cha mbegu zinazopandwa katika ardhi.
loba, haleluya,
Lakini maana nyingine ya mavuno ni ishara ya kwamba msimu wa kilimo umefika kikomo.
kati mwa bantu, haleluya, mukati mwa bantu,
Msimu wa kilimo umefika kikomo.
Nzamba banjelu, haleluya,
Wale wakulima wanajua kabla ya kupanda lazima uandae shamba, lakini baadaye utapanda.
Nzamba banjelu,
Na ukipanda inawezekana ukafanya usafi wa shamba kwa kile kilimo ambacho unafanya, kama kinahitaji usafi utaufanyia usafi, lakini baadaye kuna kuvuna.
kolo sopa mafuta, haleluya,
Na mtu akivuna, ile hatua ya kuvuna inamaanisha ya kwamba kile kilimo alichokuwa anakilima kimefika kikomo.
kolo pasola haleluya,
Kwa hiyo anapumzika baada ya kuvuna na anategemea msimu mwingine aweze kuvuna. Kwa hiyo mavuno yanapotokea, maana yake ya kwamba inatoa ishara ya kwamba msimu wa kilimo umefika kikomo au umekaribia kufika mwisho.
kolo pasola lole, haleluya, navandaki na ngai, azabimeli ngai oyo, alobi na ngai Nzambe azali na yo, Nzamba maombi, haleluya,
Na ndio maana hata tarehe za mavuno katika kanisa unaona zinakaribiana na mwisho wa mwaka, miezi ya mwisho wa mwaka. Watu wanafanya mavuno kuanzia mwezi wa 9, mwezi wa 8, mwezi wa 10, mwezi wa 11 na mwezi wa 12. Si wanajisikia tu kufanya, lakini hii ipo kibibilia kwamba ni mwisho wa kilimo au ni kikomo cha kilimo.
Nzamba bangomba, Hosanna bukole,
Bwana Yesu asifiwe.
Hosanna bukole, haleluya,
Sasa baada ya kusema hayo, natamani tuweze kurudi kwenye maana ya mavuno kiroho.
Hosanna limambo, haleluya,
Maana ya mavuno kiroho. Kwanza, hii ni sadaka ya majira.
Hosanna limambo, haleluya,
Sadaka ya mavuno haitolewi kila wakati, ina majira maalum, ina siku maalum ambayo watu wanatakiwa watoe sadaka.
Hosanna maombi,
Kila mtu anatakiwa atoe sadaka kwa siku yake maalum ambayo Mungu amembariki yeye.
navandaki na ngai, ngai alobi na ngai,
Kwa hiyo hii ni sadaka ya majira ambayo pale awali tunaona Waisraeli Mungu alizungumza nao waweze kutoa sadaka ya mavuno.
zali na yo, navandaki na ngai, imeli ngai, alobi na ngai, zali na yo, pasola lole,
Lakini sadaka ya mavuno pamoja na kwamba iliagizwa kwa wana wa Israeli, mpaka sasa bado tunatembea nayo katika Agano Jipya.
pasola,
Tofauti ya sadaka hii ya mavuno kwa kipindi kile cha wana wa Israeli sasa na wakati huu wa sasa ni jambo moja tu, ya kwamba kipindi cha zamani wana wa Israeli walikuwa wanatoa mavuno yao kupitia kilimo na kupitia ufugaji.
kolo loba lisusu, haleluya, loba mukati mwa bantu, haleluya,
Yaani wale waliovuna kwenye kilimo na wale ambao Mungu amewasaidia kwenye ufugaji walikuwa wanatoa mavuno mbele za Mungu.
mukati mwa bantu,
Lakini leo hii mavuno tunatoa kwenye kilimo, tunatoa kwenye ufugaji, lakini pia tunatoa kwenye biashara na kwenye kazi zetu.
Nzamba banje, haleluya, Nzamba banje,
Hayo yote yanaitwa mavuno.
kolo sopa mafuta, haleluya,
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anatamani kutuona tunamtolea mavuno. Swali la msingi, kwa nini tutoe mavuno?
zolima, kolo pasola
Inawezekana ukawa unatembea na hili swali, kwa nini tutoe mavuno? Jambo la kwanza, tunatoa mavuno kwa sababu ni agizo la Mungu, na agizo hili ni agizo endelevu ambalo Mungu amelisema katika neno ambalo tumelisoma.
haleluya,
Unaona, Mungu anazungumza na wana wa Israeli walipokuwa Misri.
Kolo pasola lole.
Mungu akawatoa wakaanza safari. Mungu akawa anawaambia, kwa sababu inawezekana haikuwa rahisi njiani kumtolea Mungu mavuno, lakini Mungu akawaambia, msije mkasahau mtakapoingia katika nchi ile ambayo mimi Mungu nimewaapia baba zenu, msije mkasahau kunitolea mavuno.
Navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai yo Nzambe azali na yo, Nzamba maombi, aleluya, Nzamba bangomba, aleluya, Hosanna mukole, aleluya,
Na Mungu alijua Kanaani kuna miungu mingi, lakini pia alijua Kanaani kuna kilimo. Inawezekana hawa watu wangeenda kule wangejichanganya, badala ya kutoa mavuno kwa Mungu aliye hai, wangetoa mavuno mahali pengine ambapo Mungu hakuwaruhusu waweze kutoa.
Hosanna, aleluya, Hosanna, Hosanna limango, aleluya,
Na hii inatoa fundisho kwamba mavuno hatutoi kila mahali.
Hosanna linambo, aleluya,
Kuna mahali ambapo Mungu anatamani sisi tutoe mavuno. Na hapa ameagiza, amesema pale ambapo Mungu atakuonyesha utoe, mahali ambapo Mungu amelitia jina lake.
Hosanna maombi, aleluya,
Si kila mahali unapaswa utoe mavuno, ila ni mahali ambapo Mungu amepachagua wewe uweze kutoa hayo mavuno.
navandaki na ngai azabimeli ngai oyo alobi na ngai Nzambe azali na yo, navandaki na ngai azabimeli ngai alobi na ngai Nzambe azali na yo, pasola lole, aleluya,
Kwa hiyo tunatoa mavuno kwa sababu ni agizo endelevu ambalo lipo katika maisha yetu. Jambo la pili, tunatoa mavuno ikiwa ni sehemu ya kumshukuru Mungu aliyetusaidia sisi kufika hapa au sisi kupokea tuliyokuwa nayo. Kwa nini? Inawezekana umelima kwa mwaka huu. Mimi nataka nikushuhudie, umepata mazao mengi si kwa sababu ulikuwa na juhudi nyingi za kulima, ila ni kwa sababu kuna neema ya Mungu imekuwezesha na wewe ukavuna.
pasola kolo loba lisusu,
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu katika mwaka huu waliwekeza fedha zao nyingi sana shambani na shamba halikuwakumbuka, lakini wewe ulipoingiza Mungu akakusaidia.
loba mukati mwa bantu, aleluya,
Ni neema peke yake ya Mungu. Inawezekana unafanya biashara katika mwaka huu umeuza na kuuza.
mukati mwa bantu,
Usiseme ya kwamba pengine mimi ninafanya sana biashara kwa sababu tu ninajua kuongea na wateja.
Nzamba banjelu, aleluya,
Kuna watu wanaongea na wateja vizuri na wana juhudi nyingi za kibiashara, lakini biashara zao hazijawaletea matunda, hazijawazalia faida, wamezaa hasara.
Nzamba banjelu, aleluya, kolo sopa mafuta, aleluya,
Hiyo yote inatuonyesha kwamba uko mkono wa Mungu katika maisha yetu. Na Mungu anapozungumza na wana wa Israeli anawaonyesha kwamba wakumbuke, kwa sababu walikaa Misri miaka takribani 400, na Mungu akawatoa wakiwa Misri, na baadaye wakiwa jangwani walitembea kwa siku nyingi sana.
kolo pasola,
Wanapoingia Kanaani, mavuno iwe sehemu ya ukumbusho ya kwamba kuna mahali tulipita na nguvu za Mungu zikatusaidia.
kolo pasola lole,
Tulipita kwenye mabonde, tulipita kwenye maumivu, tulipita kwenye changamoto, tulipita kwenye vita. Mahali fulani tulikuwa tunahitaji chakula na Mungu akatusaidia.
navandaki na ngai azabimeli ngai alobi na ngai yo Nzambe azali na yo, Nzamba maombi, aleluya, Hosanna, Nzamba bangomba, aleluya, Hosanna mukole, aleluya,
Leo hii tunapotoa mavuno mbele za Mungu, yanatukumbusha ya kwamba Mungu ametusaidia, Mungu ametuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo unatakiwa ulijue. Unatoa mavuno kwa sababu Mungu amekusaidia. Ulivyo leo ni kwa sababu ya msaada wa Mungu. Usijisifu kwa namna yote, kwa sababu kama si msaada wa Mungu usingekuwa hivyo ulivyo.
Hosanna, aleluya,
Upo hivyo ni kwa sababu Mungu amekusaidia. Ndio maana mtu mmoja kwenye Biblia akasema, hata sasa Bwana amenisaidia.
Hosanna limango, aleluya,
Alijua kwamba si kwa nguvu zangu, si kwa uwezo wangu, sina uwezo wa kufanya chochote, sina uwezo wa kuenda popote, ila kwa sababu Mungu yupo pamoja nami nitaenda, nitafanya.
Hosanna, Hosanna maombi,
Na akasema hata sasa Bwana amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninatamani tuweze kuangalia mambo yafuatayo, alafu tuombe na turuhusu taratibu zingine za ibada ziweze kuendelea.
navandaki na ngai azabimeli ngai alobi na ngai Nzambe azali na yo, navandaki na ngai
Jambo la kwanza, sadaka ya mavuno katika Agano la Kale ilikuwa ni sheria.
meli ngai yo alobi na ngai Nzambe azali na yo, pasola lole,
Na ndio maana ukisoma maneno mengi sana, hata hili tulilolisoma linaonyesha namna ambavyo watu wanatakiwa watoe, lakini si tu kutoa, na kuhani namna anavyopokea na kuhani namna anavyoachilia maneno kwa watu ambao wanatoa sadaka.
pasola, aleluya, Hosanna, kolo loba lisusu, aleluya,
Sasa katika Agano Jipya mavuno si sheria. Tunatoa mavuno kwa sababu ya imani, tunaongozwa na imani.
loba,
Alafu jambo la pili, tunaongozwa na upendo. Kwa hiyo katika mavuno ya mwaka huu tunapokuja kutoa mbele za Mungu, lazima tuongozwe na imani, lakini jambo la pili lazima tuongozwe na upendo.
kati mwa bantu, aleluya, kati mwa bantu,
Tukiongozwa na hivi vitu viwili, tutamtolea Mungu vizuri sawa sawa na vile ambavyo anatamani sisi tuweze kumtolea.
Nzamba banjelu, aleluya, Nzamba banjelu, aleluya,
Kama hatuna upendo, hatutatoa kilichokuwa bora.
Kama tuna upendo, hatutatoa sadaka hii kwa upendo, tutatoa ziada. Yesu mahali fulani alikaa kanisani, akawaangalia watu wanatoa sadaka, na akasema mama huyu ambaye alikuwa maskini kabisa na ni mjane, akasema ametoa kuliko wote. Hakutoa fedha nyingi, ila alitoa sadaka ambayo ndani yake ina upendo. Mungu hatazami wingi wa sadaka. Mungu anachotazama ni upendo, kwamba hawa wanaonitolea wananitolea kwa upendo gani? Je, ndani yao wana upendo kweli? Na upendo unajidhihirisha kile ulichokibeba, ndivyo ambavyo Mungu amekubariki. Kwa hiyo mwaka huu tutoe sadaka ya mavuno kwa imani, lakini pia kwa upendo. Nimalize kwa kusema jambo la mwisho, yapo matokeo ya kutoa sadaka hii ya mavuno. Yapo matokeo ya kutoa sadaka hii ya mavuno. Kwenye simulizi la Mwanzo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, unaona ndugu wawili Kaini na Habili, wote walienda madhabahuni kwa Bwana wakatoa sadaka. Alafu kuna matokeo yakatokea katika maisha yao, na wote wakayaona yale matokeo. Mmoja sadaka yake ikakubaliwa, mwingine sadaka yake haikukubaliwa. Lakini kwa nini sadaka ya huyu mwingine haikukubaliwa? Ni kwa sababu hakutoa sawasawa na vile ambavyo Mungu amembariki. Unachokitoa kina matokeo katika maisha yako. Kumbuka, tunapotoa sadaka ya mavuno tunamaanisha kwamba msimu wa mavuno, msimu wa kilimo umefika mwisho au umekoma. Tunamwomba Mungu ya kwamba atupe neema ya kuingia mwaka mwingine, lakini katika mwaka mwingine tuvune zaidi na zaidi. Kama katika mwaka huu tulivuna kidogo, mwaka ujao Mungu tupe neema kwa sadaka hii tunayokutolea mavuno, mwaka ujao tupige hatua zaidi na zaidi. Sasa angalia wale ambao wanaleta sadaka za mavuno na wanatamani mwaka ujao Mungu awabariki, Mungu awainue zile sadaka wanazozileta katika madhabahu ya Bwana. Mtume Paulo anasemaje kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 ukianzia mstari wa 6 na wa 15? Mtume Paulo anasema kitu gani? Angalia kwenye ule mstari wa 6 anasema, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Unachokitoa kwenye madhabahu kina matokeo. Unachokitoa kwenye madhabahu lazima utakipokea katika maisha yako. Ukitoa haba utavuna haba. Ukitoa sadaka isiyompendeza Mungu, mwaka ujao maisha yako, biashara yako, kazi yako utaiona itakavyoenda. Itaenda kwa kusuasua, hautaona chochote kikiongezeka. Kwa nini? Kwa sababu haujatoa kilichokuwa bora. Lakini kama utakubali kutoa kilichokuwa bora kwenye madhabahu ya Bwana na ukatoa sawasawa na Mungu ambavyo anavyotaka. Mungu anasemaje? Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Nami nakuombea kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo, utakapokuja kutoa katika madhabahu ya Bwana sadaka yako, ukatoe sadaka takatifu mbele za Bwana, ukapanda kwa ukarimu, na ukipanda kwa ukarimu, ninakutangazia maneno haya na ninayaandika kwenye madhabahu hii, na utakapoleta sadaka yako, madhabahu yakumbuke maneno haya, mwaka ujao ghala zako zikajae katika jina la Yesu. Usipungukiwe na chakula. Bwana akakubariki, neema ya Bwana itembee pamoja nawe, Mungu akakuheshimisha katika mwaka ujao, na ukapiga hatua kwa sababu tu ulitoa sadaka katika madhabahu ya Bwana.
Hosanna
Akipandacho mtu ndicho atakachokivuna. Unapanda nini kwenye madhabahu ya Bwana?
Hosanna
Watu wengi wanatoa sadaka ya mavuno kwa mazoea. Ina maana sana kiroho.
Hosanna ni mambo,
Tunamaliza msimu, kuna msimu mpya ujao.
Hosanna ni
Tunahitaji kutembea na Mungu kwenye msimu mpya. Je, tulichokibeba kinamaanisha? Sadaka tulizozibeba zinamaanisha ya kwamba Mungu, mwaka huu inawezekana biashara yangu imesuasua, lakini Baba ninakuomba mwaka ujao nipe neema.
Hosanna
Umeshika kitu gani? Sababu hata Musa aliulizwa, mkononi mwako una nini? Watamani Mungu akuvushe kwenda ng'ambo nyingine, mkononi umeshika nini? Sadaka yako uliyoishika, je, Mungu anapoitazama anaona ni vile alivyokubariki au umeleta ziada? Ninakuombea ukajiandae katika jina la Yesu. Mwaka huu ulete sadaka iliyo bora ili Mungu abariki maisha yako, ili Mungu abariki kazi zako, ili Mungu abariki vile ambavyo unavifanya. Mungu awabarikie na kuwalinda.
Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili. Bwana Mungu awainulie nuru za uso wake na kuwapa amani. Pokeeni baraka hii katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.